The movie Dad imewekwa kwenye application ya MPTV, na wote tunajua kabisa kwamba mimi kama Wema Sepetu ninayo application yangu na nimekuwa nikiweka kazi zangu kwenye application yangu, lakini sio watu wengi wameweza kureach, na hichi kitu ni kwanza ndio kwanza kinaanza kwenye, yani kinaanza kwenye masikio ya watu, mambo ya application, mambo ya kupakua movie online na nini, kwa sababu wote tumeshazoea kuona VHS, tumeona DVD, sasa hivi watu wanaweka movie kwenye flash, kwenye nini, lakini right now watu wanaanza kuipata, yani they're starting to get the clear picture of what applications offer. Na hisi application yangu bado ina long way to go, kwa sababu sasa hivi bado iko kwenye Android tu, na ndio maana nilivyopata access ya kuweka kwenye application ambayo itaweza kuwa reached by Waafrika wengi all over the world and Watanzania as a whole, nikaona why not use this platform. Kwa hiyo sasa hivi tutaipata movie ya DAD kwenye application ya MPTV, and inshallah nikishamaliza nao contract yangu, basi nitaiweka pia kwenye application yangu ya Wema Sepetu.
Labda ungeongelea tu hapo kuhusiana na movie yako kidogo.
Ndio.
Ya inahusu nini, inalenga nini na vitu kama hivyo story.
Well, the story itself, story ya movie yangu inahusu mimi nimeshoot kama mke wa Van Vicker, and story inaelezea the torment, the traumatic, he undergrew trauma after alivyotoka kwenye vita, kwa sababu alikuwa yuko kwenye civil service. Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye vita and he was not home for about 6 years. Kwa hiyo alivyotoka kwenye war, alivyorudi amepata kama disease ambayo yeye mwenyewe haijui. Unanielewa? Kwa hiyo akawa anapata hizi incidents tofauti tofauti, and kwenye movie kwa nini tunaita Dad? Tunaita Dad kwa sababu Van Vicker alikuwa anampenda sana mtoto wake wa kike. Kwa hiyo akawa hataki mtoto wake ajue ile side yake ya yeye kuumia. Alikuwa anataka kuwa mfano mzuri kwa mtoto wake. Kwa hiyo akimuona, yani mtoto wake akimuona maybe ana undergo through pain, ana undergo through torture, alikuwa hataki airuhusu kabisa. Na nadhani kwenye moja ya scenes ambazo tuliona wakati wa birthday yangu, ilikuwa alipata mshtuko and he didn't even want me to touch him. Akaniambia, "Take Blessing to school," kwa sababu he had that in his mind kwamba Blessing hatakiwi kumuona akiwa yuko kwenye his lowest moments. Kwa hiyo baada ya kwenda hospitali ana find out kwamba anaumwa and ana only 3 months to live, and he's only got 3 months na atakufa. So he hides it from me, anamficha pia mtoto wake, and huko mbele sasa nitakuwa mbona kama nawaambieni sasa movie.
Yeah, alafu itakuwa sio sawa.
Naombe yes, haitakuwa tena exclusive, lakini huko mbele tutakuja kujua, je, kama atakufa ama atafanya nini au mke wake atajua kuhusu ugonjwa wake. Kwa hiyo kutakuwa kuna sad moments nyingi. It's a very touching story. I'm so sure people will cry kwa sababu najuaga kuwaliza watu kwenye movie zangu, so watu waiangalie kiukweli. It's a nice movie.
Na labda ni wasanii gani wengine ambao wa Afrika ambao wameinvolve kwenye hiyo wakubwa kwenye hiyo movie yako, na utuambie imeshutiwa na nani, namaanisha director pamoja na kampuni ambayo imefanya production.
Kampuni ambayo tumefanya production ni Sky Orange pamoja na Endless Fame, and the director of the movie alikuwa ni Van Vicker yeye mwenyewe. Apart from mimi na Van Vicker, kulikuwa tu kuna wasanii wengine kutoka Ghana ambao walishiriki. Kwa hiyo mimi kama mimi niliondoka mimi huku peke yangu tu, nikamwambia Van kwa sababu I want to move a step further, yani nataka hii uisimamie wewe, kama itakuwa ni extras utawapata wewe, kama ni nini hivyo. So he took care of everything, lakini tumeshirikiana katika production. Kwa hiyo production house yake imefanya kazi na ya kwangu pia.
Okay, labda naomba nimalize la mwisho, samahani.
Ndio.
Labda tunaona kwamba umejaribu kuweka movie yako ile ya kwanza kwenye app yako na sasa hivi umeamua kuingia kufanya kuingia kwenye MPTV.
Ndio. Ndio.
Labda unadhani hili swala kwa namna moja ama nyingine imepunguza piracy?
Kiukweli kwa sababu mimi kwa kujaribu kuweka movie yangu kwenye application yangu hakuna piracy iliyofanyika, kwa sababu first ukiweka movie kwenye application inakuwa locked.
Kwa hiyo mtu anaikuta kwenye library tu ya application. That is according to my application ndio inavyofanya kazi hivyo. Kwa hiyo huwezi kuikuta mtu mwingine yani hata kutumiana, hamwezi kutumiana. Once umeidownload, umeilipia, inabaki kwenye movie library yako on your app. Kwa hiyo it's only you that gets access to it. Naweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa sana imepunguza piracy.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.